From Meru County, incoming Women Rep 2027. Mimi nitaongea kama mzazi na bila upendeleo wowote. What Albert went through, hiyo kitu naweza tu ilinganisha na what Jesus Christ alipitia wakati alikuwa hapa duniani. These are merciless people, killers, murderers, and they are supposed wauawe the same way they did to Albert. Imagine they went all the way mpaka kwao nyumbani, wakamchukua six people. They are known, si ati hawajulikani. I don't care kama ni serikali or opposition. Hao watu walionekana, baba ya Albert aliwaona, lakini mpaka saa hii tunasikia mmoja amekamatwa, wawili. If at all, kama mmoja amekamatwa, kwa nini asiseme nao wengine walikuwa nao? I cannot support umwagikaji wa damu. Na President Samoei Ruto, uko kwa kipimo saa hii. Mimi ni supporter wako, lakini saa hii uko kwa kipimo. Tunataka tujue wale waliendea Albert kwao nyumbani, wakakuja wakimtorture, wakimpiga, wakimfanyia vituko zote. As a human being, I can imagine the way he was begging them, "My brother, don't kill me. I will never repeat again." But they killed him. These are satanic people. Wakunywaji wa damu. Na kama ni Lang'at, huyo Lang'at pamoja na IG wote waende nyumbani, hakuna mzuri. The reason why I'm saying this, Lang'at, wewe kweli unatakia President Ruto mazuri? Kama unamtakia mazuri, wewe ni ndugu yake. Hii claim ilifanywa on your behalf. Kwani ni viongozi wangapi wanatukanwa na wananyamaza? Angalia Kimani Ichung'wah anaitangwa bibi wa rais, hatujaisikia. Na President Ruto, you have people around you but they are betraying you. They are betrayers. Angalia people who are working around you. Futa wote kazi, ubaki tu na Farouk Kibet is the only royal person to you. Wafute wote kwa sababu mwezi ujaiza kama umetoka Homa Bay County. Tuliona watu wa Homa Bay walilala kwa uwanja wamekungoja. Walianza kuingia hapo saa 3 ya usiku. They were waiting for you. That love they shown you. But right now, can you go to Homa Bay? Nani amekuharibia? Uchunguzi ufanyike. Either Lang'at or whoever, na kama ni hao watu wa opposition, they are very desperate, hata wao siwaachi. Kama wanataka kutumia hii kifo kudhalilisha serikali, uchunguzi ufanyike vizuri sana. Kabla hata tuingie station hapo, huyo kijana eti alipelekwa, wale walimleta tunataka kujua ni akina nani. Kabla afike station, kuna wale walimuendea. Who are these? We don't want drama in this case, kwa sababu kule kwetu Meru kuna kijana aliuawa 2 years ago, hata sahii ako mochari. Ngirao, anyway, sahii wanauliza Sniper ako mochari mpaka sahii. President Ruto, even the time you were in Meru County, nilikuona huko, sikusikia mkigusia hiyo kitu. Sniper hajaizikwa, aliendewa, hata yeye alipigiwa simu akaitwa mahali na akakufa. Inda mpaka sahii hajaizikwa. I have a brother, we have sisters. We cannot be silent eti mtu akufe either ako opposition ama serikali ama ako wapi. Kifo ni kifo, na hiyo ilikuwa kifo mbaya, na nasema pole sana kwa hii familia. Kitu ingine ni Gachagua. Gachagua, wewe hakuna kazi uko naye, kazi ni upuzi, kazi ni gani? Kazi ni wakati wewe your brother Uhuru Kenyatta ulimdhalilisha, wewe ulimtukana. You insulted your brother Uhuru, mbuzi zake zikaibiwa, mali yake ikaharibiwa. Angalia ndugu yako late governor, mali yake iliharibiwa, ukaiba ingine. Sasa kama ulikuwa unafanyia ndugu yako hivyo, what about Akisii, Aluo, Akamba? You cannot, wewe huwezi unganisha mtu. Serikali iko poa ya Kithure Kindiki na Samoei Ruto, lakini kwa hii kifo ya Albert, we want justice. Thank you.
Anaitwa Wamunyoro mwenyewe. Wamunyoro hata simama president. Wamunyoro hata simama president. Wamunyoro tumeweka pale kama playmaker. Na hii ndio dawa ya Ruto. Saa hii alimwambia Ruto, Nikisimama juu ya gari, ndugu yangu utajua ujui. Alisimama juu ya gari. Sasa hivi unasikia Ruto amepotea ama hajapotea? Amenyamaza. Na Wamunyoro ameingia tu Coast. Bado hajakuja Nairobi. Ile siku ataingia Kisumu, ndugu yangu, wale watu wanasema 10 bila break watasema ni one time.
Ai, ai,
Nasema hivi. Let me tell you one thing.
ai,
Unajua kidogo nasema hivi.
ai.
Unaona, nikimalizia kidogo ba. Nikimalizia nasema hivi. Unaona hata msichana kama baada hajaonja mwanaume anakuanga na kichwa ngumu sana. Lakini ile siku kama hajaonja anaweza tembea mbaya sana, ukumwambie utakuja kesho, anasema mi kesho sikuji. Unakuja kesho kutwa, hata mvua ilikuwa inanyesha. Ile siku ataonja hiyo kitu, atakusumbua na simu mara mingi sana. Mimi nataka ukuja mpaka wewe mwenyewe ndio utaepa. Ndiye nasema ile siku sasa Rigathi Gachagua watapiga onto Max at goal. Natembea na Western. Eh? Natembea na Western. Na hapa Nairobi ni pale pale. Ndugu yangu, tuanze sasa hapa mpaka kwa bunge la wananchi. Hii gari yenu itakwama hapa Sugoi. Hiyo gari imeshakwama. Hiyo gari imepoteza kifunguo na kifunguo imerust. Naona watu wengine bado wana gari yenu ya 10 bila break haina mafuta, na this time round hakuja kusaidia mtu na mafuta.
Hakuna.
Mafuta tumeweka ni kutoka Nairobi mpaka huko. Ndugu yangu, kujeni tukuweka kwa serikali.
Eh, ai,
Hapa ndio kuna mafuta. Wewe, this time round Ruto hawezi kuwa opposition leader.
Hai.
eh,
Naona opposition leader toka kwa hii bunge la Jacaranda.
Lakati ameua. Ai,
Siku la gani? Ruto ni one term president.
asante.
Asante sana.
Asante rais, na nimeshukuru na Mungu
Karibu.
Eh,
akujalie ndugu yangu.
Asante sana.
Lakati ameua. Ai, ai.
Tunaomba bunge imeishia kwa hapo.
Lakati.
Kiongozi, na tutachagua mtu anayejipenda wala mtu mwenye hatujali. Tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia na mwenye atatuhudumia vile inavyostahili na mwenye atajali maisha ya mwananchi wa chini, sio wale mabwenyenye wenye wameiba pesa zikawatosha. Tutachagua maskini mwenye at least ana chake, aende aibe hata yeye ajisaidie, sio mabwenyenye. Sitaki swali,
Hii ni bunge.
sio mabwenyenye wenye wako na pesa.
Speaker, I think we are out of order. Hii ni bunge, feelings na nini peleka nyuma na kwako nyumbani. Yes, we are in parliament and we are debating.
Sorry, sorry.
Alafu songa hapa katikati. Hapa kwa engineer.
Hasira apeleke kwao ama achukue tishu ajinyonge. Thank you, Mr. Speaker.
Sister, songa hapa kwa engineer hapa. Eh, hapo.
Cha pili, Gachagua, nasikia unatuambia eti 2027 uko na target ya kumtoa William Samoei Ruto. Si ulikuwa kwa hiyo serikali? Wakati tulienda maandamano, nani alikuwa anatupiga? Si ni wewe? Sasa hii unatuambia eti wewe unaweza toa William Samoei Ruto. Unafikiria tujui ile mchezo unacheza? Tunajua vizuri ni nini unacheza. Sisi tutachagua kiongozi. Tutachagua kiongozi mwenye atatushughulikia. Yule atasimama, tutamchagua. Lakini Baba Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, tafadhali, si kwa ubaya.
Haya, tunaendelea vizuri.